Nani? Mwalimu.
The Kenya Wildlife Service officials in Murang'a County have launched an intensive hunt in Kiairathe in Kangema, Murang'a County, to flush out wild animals suspected to be wolves that have been terrorizing residents. At least 5 people have been bitten in recent attacks and are undergoing treatment while a woman remains admitted at the Mount Kenya Hospital in Kangema. Some of the residents have also killed 5 of the animals as panic grows over the rising human-wildlife conflict. Speaking in Kiairathe during the ongoing operation, area member of parliament Peter Kihungi called for calm and cooperation between the public and the KWS county officers.
Ndio achane na wewe.
Aliniuma kwa makoti na mikono, na mimi nikashika nikaita watu, tukaweza kuishinda gupu.
Ningeomba serikali sana sana ya county, the veterinary department, waweze kuangalia kama huyu mnyama anaweza kuwa na ugonjwa, anaweza kuwa na rabies, asiweze kuwa anasambaza hiyo ugonjwa. Niombe serikali fidia, kuna watu hao wameumwa, wameumia zaidi kama huyo mama basi tayari yako hospitali, tuweze kuwashirikisha katika compensation na tuweze kuisukuma kwa haraka, ndio hawa watu na familia hizi waweze kujimudu katika maisha yao.
Tuko tayari kushirikiana na nyinyi, tujue kule wanaishi, tujue wanaishi namna gani. Na kuna kitu siku hizi tunaendelea, kwa sababu wanyama wengi wa msituni hawako kwenye ile area imehifadhiwa, wako nje ya zile area zimehifadhiwa.
The Northeastern Wildlife Conservancy Association has raised